Swali linalofuata ni kutoka kwa Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira. Uliza swali lako tafadhali, kifupi.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Swali langu ni kama ifuatavyo. Kumekuwa na tatizo kubwa la masoko ya mazao yetu hata kama tunazalisha kwa ubora wa juu. Je, serikali iko tayari kupeleka wataalamu wake nje ya nchi kwenye nchi ambazo zimefanikiwa ili kujifunza namna bora ya usimamizi wa masoko yetu? Asante.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lugangira, mbunge mkoa wa Kagera, kama ifuatavyo. Swali la kutafuta masoko kwenye mazao yetu, lakini pia Mheshimiwa mbunge anataka kujua mpango wa serikali wa kupeleka wataalamu wetu kujifunza kutafuta masoko. Sina uhakika sana kama alikuwa anataka kusisitiza kuwepo kwa masoko au issue ni kupeleka wataalamu kujifunza masoko, lakini serikali yetu inatambua na inao mkakati ambao sasa tunaufanya wa kuzalisha mazao mengi ya chakula na biashara, lakini kwenye mazao yote ya biashara tumeendelea kuboresha kupata masoko ya ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuwapatia nafasi nzuri wakulima wetu kuuza mazao yao vizuri. Lakini pia inapoingia kwenye utaalamu kutafuta masoko, muhimu zaidi, je, mazao tunayozalisha tuna masoko huko nje? Tunachokifanya sasa, kila zao kupitia balozi hizi pia nazo tunazitumia kutangaza mazao tulionayo ndani ya nchi ili tuweze kuyauza kwenye nchi wanazotumia mazao hayo. Zoezi ambalo sasa linaendelea na tunapata wateja wengi kuja kununua mazao yetu, na hali hiyo imeendelea pia kuimarika kwa masoko yetu. Na muhimu kwetu sisi ni kutafuta mfumo mzuri unaowezesha mazao haya kujulikana na kuyauza na tupate bei nzuri. Kama ambavyo sasa ndani ya nchi tumeweka mfumo wa stakabadhi ghalani ambao unakusanya mazao pamoja na kuwaalika wanunuzi, wanakuja, kila mmoja anatamka atanunua zao hilo kwa shilingi ngapi kwa kilo. Yule mwenye bei ya juu ndio ambaye tunampa fursa kununua. Kwa huo ni mfumo ambao tumeuandaa wa uuzaji wa mazao yetu na tutapata bei nzuri. Lakini mbili, serikali tunao mpango wa kutafuta masoko kwenye nchi ambazo nimeeleza zinazopata mahitaji mazao hayo. Juzi hapa nilikuwa na wabunge wa mkoa wa Rukwa wakiomba serikali wasaidie kufika nchi ya Kongo, Zambia na Rwanda, Burundi kutafuta masoko ya mazao yanayolimwa mkoani Rukwa. Kwa hiyo kazi ambayo serikali inafanya sasa ni kuwasiliana na nchi ambazo ni walaji wa mazao haya ili kujihakikishia kuwa mazao haya yanapolimwa na kuvunwa tunayapeleka kwenye nchi zao. Huo ni mfumo wa kutafuta, ni njia ya kupata soko zuri la mazao yetu pamoja na ubora ambao tunaufanya. Lakini pia serikali kwa sasa tunaendelea kujenga masoko ya kimkakati, masoko ya kikanda ambayo tunajenga pembezoni mwa nchi yetu ili kukaribisha ndugu zetu walioko jirani kuja kununua. Miezi mitatu iliyopita nilikuwa mkoani Kilimanjaro, nimeenda pale Horohoro, tunajenga soko kubwa sana ambalo pia wananchi wa maeneo hayo wakizalisha mazao yatawekwa hapo, wa nchi jirani wote watakuja hapo. Kwa hiyo tunawapunguzia ugumu wa kuingia mpaka huku ndani kutafuta mazao hayo, baada yake tunawawekea kwenye masoko yale. Lakini pia mwezi mmoja uliopita nilikuwa mkoani Kigoma, kule Kagunga tumejenga soko zuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zetu wa Burundi na Rwanda kuja kununua pale. Lakini tunajenga soko jingine kubwa sana mkoani Kagera pale Nyakanazi. Lengo letu wale wote kutoka Kongo, Rwanda watakuja pale Nyakanazi kwenye soko letu lile la zaidi ya bilioni 3.5 ili wapate bidhaa. Kwa hiyo muhimu kwetu sisi ni kuweka mkakati wa namna gani mazao yetu yaliyoboreshwa na kupata thamani kubwa ili yaweze kupata thamani kubwa kwa lengo la kumfanya mkulima aweze kupata tija kwa kazi ya kilimo anayoifanya. Kwa hiyo serikali inaendelea na maboresho haya. Waheshimiwa wabunge, kama mna mawazo mengine ya kuboresha masoko, tunawakaribisha ili serikali iweze kuimarisha upatikanaji wa mazao haya na uweze kuuza mazao haya kwa bei nzuri sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.